Bwana, kuna dhana fulani hivi mashabiki wa Young Africans wanasema mshambuliaji mpya Andy Boyeli ni namna ambavyo amecheza mechi yake na Rayon Sport. Pengine wengine wanasema huyu ni mshambuliaji bora zaidi na ni type ya Fiston Kalala Mayele, lakini mashabiki wa Young Africans wao wenyewe wanasemaje kuhusiana na mshambuliaji Andy Boyeli? Tumsikilize miongoni mwa washabiki ambaye anakutetea uchambuzi wa kina kabisa. Bwana, mambo vipi?
Bwana fresh.
Unaitwa nani?
Lizeko Felix na ni mweka hazina wa tawi la Karume sokoni.
Mweka hazina.
Ya.
Mmeenda kuchukua taji pale Rayon Sports.
Ya.
Mfungaji wa bao la kwanza akiwa ni mshambuliaji mpya Andy Bobwa Boyeli akipokea pasi nzuri sana kutoka kwa
Pedo Pacome Zouzoua au Zidane.
Bwana, kwanza umeionaje ile mechi? Pengine usajili ambao umefanyika na kile ambacho mmekiona pale, kuna matarajio yoyote pengine ya kutetea taji msimu huu?
Kwanza taji tushapata. Kama taji tushapata, tumeshaanza na taji. Sasa yani tushaanza na taji. Na kule ni kimataifa jue.
Kwa hiyo taji la ligi kuu linafuata.
Wale sio Simba, yani wale sio Simba wale ambao tushazoea kupiga, wale ni wageni pale Kigali pale.
Kwa hiyo mmepata taji la kimataifa.
Ya la kimataifa ndio tumechukua la kwanza leo. Kwa hiyo kusema kwamba msimu huu tushabeba la kimataifa la kwanza.
Hai bwana, mashabiki wa Yanga wana mbwembwe sana, lakini hem tuendelee. Umeuonaje ule mchezo?
Nafikiri mechi ilikuwa nzuri kwa sisi wafia timu, tuliona mpira mzuri wa burudani. Kwa hiyo ambaye anasema kwamba labda timu haijacheza sasa wataka tushinde 10. Ndio akili ya Makolo. Walivyoona yani kwanza umealikwa mgeni, yani wanasema penalti ya mgeni rasmi. Lakini tukavunja masharti. Tukapigwa tatu, wanalalamika oh, sijui wanataka wapigwe 10. Wakati sisi ni waalikwa kwenye sherehe ya watu. Baada ya kusikia baada ya kuona tumepigwa 2, kabidi tutulie, tupige tu relax. Tulivyoona ndakuja tukapiga cha tatu tukamaliza shughuli. Kwa sisi wala hatuna mambo mengi. Kwa hiyo anayejichanganya
Anapigwa za kutosha.
ukiangalia Yanga mwandishi namna ilivyo. Sawa, yani kule mbele kuna inji inaitwa Musa Balaa Conte.
Hiyo sio Barakoni.
Yule mwamba ni Balaa Conte. Yule mwamba namna alivyo, yeye anasema yeye kazi anakuwa anamwambia Max hataka aje asaidie kukaba. Sio yule Celestine Ekue usinisaidie. Kuna mwamba anaitwa Mohamed Doumbia. Sawa, kuna Komba Magic mashine hiyo. Kuna Andy Boyeli steka pocha ambayo linatupia Swaiba wanyavu.
Tobwa.
Hatari hiyo. Sasa wewe Yanga unafikiri unaiweka wapi? Kwa hiyo tulikuwa tunaomba baadhi ya watu kwanza wapunguze mdomo. Tumewachungulia kule Misri washapigwa 7 7-2 zikapostiwa goli 2 tuliona sisi. Sawa.
Hiyo saba alipigwa na timu gani?
Alipigwa na timu kule ya daraja la pili 7-2. Sawa, wakaposti magoli mawili kwamba wao kumbe amepigwa. Yaani walizoshinda kwenye 7-2 zipostiwa goli 2. Kwa wangapi tukaona 7.
Ngoja kwanza. Tuamini kipi? Kile ambacho kimepostiwa au yale ambayo hayajapostiwa?
Yaani wale huwa wanatokea wanaposti vizuri. Ndio maana hata walipopigwa chuma 4 wakanyuti. Kwamba ya jamani mbona mnanyuti? Tumewapigwa chuma. Walivyo jamani posti na mnaposti kwamba wakaruka juu. Pale NPP ya Misri wamepigwa chuma 4.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni usajili wa mchezaji gani ambaye umekuvutia zaidi? Lakini kuelekea mchezo wa ngao ya jamii tarehe 16, yapi matarajio yako? Pengine mnaenda kushinda tena hii dabi?
Yaani wachezaji wote waliosajiliwa ni wazuri. Lakini unapozungumzia dabi nashindwa kuelewa. Kwa sababu kwenye kikosi ambacho kiwapiga Simba chuma 2, first 11 ambaye yupo ni Aucho. Sasa Diarra yupo, yule Izra yupo, Shadrack Boka, Jobu, Baka. Sasa hapo unaweza yani nakupangiwa angalie.
Pacome mwenyewe.
Sasa mweke Mdasi Duke Abuya. Juu yao mweke Maxi. Sasa tunataka mpira kama ule Clement Mzize. Kuna Duke Abuya, nani mwamba nani? Huyu Dube. Watu wapo Pacome Zouzoua. Sasa kikosi ambayo kilimtia Simba chuma 2. Sasa kapungua mtu. Lakini aliyekuja ni mara tatu yake. Sababu yule mwamba aliyekuja tilipia tucheza na namba 8. Sasa anacheza kiungo mmoja mkabaji Musa Bala Conte. Wengine wote ni washambuliaji. Kwa kikaba la Conte, Celestine Kuwa anakaa Mzize, Pacome, Dube, Boyeli. Hiyo hakuna mambo ya kujaza viungo sasa hivi. Tripu hii kiungo mmoja washambuliaji wote. Kwa Makolo nyewe kama mnanisikia nyewe Makolo, tunawapiga 7.
Kwa hiyo dabi haina haja ya kuzungumzia, imeisha.
Kwenye issue ya dabi, yani ni kama ilivyokuwa kwa masweti mambo ya jezi. Yani Yanga, jezi za Yanga, yani Huwezi kusema kwamba yani wao ndio wanalingana na jezi zetu, ila sisi hakuna kulinganishwa naye.
Kwanza mbona hujavaa uzi?
Jezi hiyo ni shaiva. Nasubiria wiki moja tena niitinge. Unajua ile inavuliwa, inavaliwa kwanza siku mbili tatu, weka kwenye kabati.
Shaifua.
Tunasubiria wiki ya mwananchi wa Ndewa. Ndio tunatinga, tunapendeza. Ile ni mtoko wa kimataifa shehe.
Ile ni Mandewa wenyewe siku yao.
Yeah, ile ni mtoko wa kimataifa. Kwa hiyo huwezi kuvaa vaa ovyo ovyo. Unaweza kidogo makolo ile jira tukapigwa zongo.
Kuelekea dabi.
Yeah.
Kuelekea dabi mimi na washambuliaji watatu nataka mnichagulie mmoja ambaye wewe unaweza ukaanza naye. Kuna Prince Mpumelelo Dube, Clement Mzize na Andy Bobo Boyeli. Unaenda na mshambuliaji gani?
Ndio maana nimekuambia kuelekea dabi wala kocha hata umiza kichwa. Anaanza kikosi kile kile: Diarra, Shadrack Boka, Izra, Jobu, Baka. Hapa nakaa Musa Bala Conte. Sasa wingu la mtia Duke Abuya, Ndasi ya basi. Hapo namtia Pacome. Anakaa Mwamba Max. Anakaa nani? Tia Clement Mzize Prince Dube. Mechi mkola anatokea wapi?
Hapo Boyeli nakaa benchi bwana.
Nimekwambia akitaka siumize kichwa. Kosi la Yanga lipo. Unajua wenzetu makolo. Ndio maana yani sisi anasajiliwa mtu kuja kuleta changamoto. Sasa yani ukimuona Celestine Ecua namba yake na Clement Mzize. Ukimuona Andy Boyeli kuna Prince Dube. Kona nani? Huyu Koma Magic. Kuna kina Max namba hizo. Kija nani huyu Mohamed Doumbia mashine. Kuna Mdasi haya basi kwa Conte ndo kina Duke Abuya. Yani unakuta wewe njoo upambanie namba. Sio kama yule nani yule mchezaji anakuja kucheza. Yani unasajili wakaja yule nani huyu? Huyu Muhindi.
Bajabeli.
Huyu Muhindi kaja kaachiwa nafasi ipo Kibaja bili. Unakuta ni maajabu. Kwa hiyo sisi unakuja upambanie namba. Si utoke kulikotoka huko eti Yanga anacheza. Kuna kitu kama hicho. Kwa hiyo kuelekea tarehe 16 ndio wataka kujivunja.
Hilo ni tangazo wewe.
Walitaka kujivunja. Tukaambia nyie tukiwapa Singida mtajivunja. Hayo mambo ya timu nne hatutaki. Tunataka timu mbili. Yaani hedi moja mechi moja. Walivyosikia hivyo kuna mechi tarehe 20 tukakula nyoya, tukaambia hamli nyoya. Hapa mnakuja. Kwa tunawaambia kosi la Yanga lile lile. Kwa sababu ukiangalia wao unasikia eti yani anatoka Mohamed Hussein Marcelo Zimbwe. Ibaki ni Marcelo. Tunaleta Anthony Mligo. Sasa yule kweli yani
Anthony Mligo sio Marcelo kwani?
Yaani hebu angalia mazingira kwamba unatoa beki ambao captain, sawa, unaleta mchezaji ambaye yani Mzize akimtishia hivi anampisha mwenyewe. Kuna mwambo ni Celestine Ecua. Kwa hiyo tulitamani akitoka mtu leta kitu. Kama huna uwezo, unajua sisi mpaka kuna watu tunaongea maneno mengi kwa sababu tunaona kile ukichungulia kwa makolo kuna nini? Hakuna kitu. Yaani hamna kitu.
Umeshuhudia mechi ngapi za Simba?
Za Simba tu pre-season kila game akicheza ukiangalia unasikitika. Kwa sababu kila mechi zao nyingi wameruhusu magoli. Sawa, unacheza na timu daraja la pili naruhusu goli. Timu daraja la tatu naruhusu goli. Timu inashika nafasi ya 14 Misri unapigwa chuma 4. Unategemea nini? Sasa ndio unakuja kukutana na Wandewa Yanga Afrika wenye Andy Bobo Boyeli, mashine steka pot, kuna Celestine Ecua, kuna mashine la Sini Koma. Hivi kweli hawa makolo sisi tunawaambia kweli lazima wapigwe. Yaani hiyo kifo, lakini kuna baadhi ya maswali pia kwenye maeneo yetu. Sawa, nikufundishe kidogo. Pia kwenye vijiwe vyetu. Hayo maswali kama Yanga eti sisi na makolo nalinganisha. Unatukosea heshima. Yanga huwezi kulingana na mtu aliyepigwa mara 5. Yaani laza hawana. Kiuhalisia makolo laza hawana.
Bwana, nimepewa elimu kubwa, lakini pia nimefundishwa namna ambavyo vijiweni huku wanaishi, kwamba ukifika hapa Karume sokoni wenyewe wanakwambia hawa ni Wandewa tayari. Ile dabi ya Kariakoo ni kama wamejimilikisha hivi. Michezo mitano mfululizo ya dabi Young Africans wanashinda, lakini mbaya zaidi kuelekea ngao ya jamii, wao tayari hawana haja ya kikosi kingine. Ni mchezaji mmoja tu ameondoka kwenye kile kikosi ambacho kilimfunga Simba goli 2, ni Khalid Aucho, lakini nafasi yake yupo Musa Balakonte ambaye pengine anaweza akaingia hapo akafanya kile kile kitu ambacho walikuwa wanakifanya. Kikosi kiko vizuri, bado ana chemistry nzuri. Kwa hiyo nikija hapa niwe na heshima na Young Africans, ndivyo ambavyo amehitimisha. Pengine goli ngapi?
Yaani kwenye nchi ya goli, kwa sababu tushapiga 5, tushapiga chuma 3, chuma 2, Moja. Kwa unashindwa kama, lakini wale jamaa nishakwambia saba. Ili heshima iwepo. Make kile tuliwapiga chuma tano wakaenda visingizio. Oh, si Manula kauza, maskini ya Mungu. Zika zinapigwa kwenye njia wanamsingiza Manula. Pigwa chuma mbili.
Lakini saba uongo, saba uongo.
Saba.
Saba mbona nyingi sana?
Saba na kwa sababu hawana adabu.
Lakini wamesajili, kuna wachezaji hatujawaona, lakini wakina Kante huku kuna Conte, kule kuna Kante. Sawa.
Sasa huyo Kante ndo mchezaji gani Kante?
Bwana, kupitia T Media unapata taarifa zote hapo za kimichezo. Subscribe YouTube channel ya tmedia One, lakini pia Instagram kama tmedia One. Mimi ni Zingo, taarifa kutoka Karume Sokoni. Bye bye.